Mpenzi mtazamaji na msikizaji, na kusalimu katika jina la Kristo. Ujambo?
Sijambo.
Ningependa kukaribisha sana katika kipindi hiki cha Ufafanuzi wa Biblia. Ni kipindi ambacho kinakujia kupitia kwa Mwanga wa Maandiko TV. Ukitaka kutufuatilia na msururu wa vipindi hivi, unaweza kutupata pale YouTube ukiandika tu neno Mwanga wa Maandiko, unaweza ukatupata na ukaendelea kutufuatilia. Pia ningependa kushukuru sana Sheki FM kwa ushirikiano wao, huwa tunashirikiana kwa kupeperusha kipindi hiki. Kipindi hiki huwa kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 3 usiku. Ningependa kukaribisha tuandamane zote kwa pamoja. Karibu.
Amen.
Ningependa kukumbusha ya kwamba tuko katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia ambapo nataka nikukumbushe leseni ambayo ilipita. Leseni ya 5 ilikuwa inaongea kuhusu Pasaka. Pasaka inaongelea kuhusu malaika wa mauti alikuwa anapita juu ya nyumba za wana wa Israeli ambazo zilikuwa zimepakwa damu kwenye mimo kwa milango zao, na hii inaashiria kwamba Mungu alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli waweze kumkumbuka wanapoendelea na maisha yao kule mbeleni. Wiki hili tunaenda kujifunza kuhusu mkate na maji ya uzima, ambapo na kuomba uweze kuwa makini ili uweze kufuatilia kipindi hiki. Asante.
Tunashukuru mahali tumefika sasa. Ninaomba kabla hatujaendelea kipindi, ninaomba kuwaleta kwenu walimu ambao wako kwenye studio siku ya leo. Mkono wangu wa kushoto tunaanza na mwalimu. Mwalimu, sema majina yako.
Kwa majina ni Mwalimu David Mamboleo, karibu sana.
Asante. Anayefuata tuambie majina.
Kwa jina ni Mwalimu Simon Wanjala, karibuni.
Asante sana. Nami ambaye ni mwelekezi wa kipindi hiki ama moderator naitwa Pastor Julius Mwaniki. Tunakukaribisha, Mungu akubariki unapofuatilia kipindi hiki. Asante na karibuni, Bwana awe pamoja nawe.
Amen.
Siku ya leo tunajifundisha kuhusu mkate na maji ya uzima. Kabla hatujaanza, ninaomba tufunge macho ili tukaweze kupata ombi. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea mtazamaji na msikilizaji anayefuatilia kipindi hiki. Mupe neema ya uzima, mupe neema ya baraka, mupe neema ya amani, ili kwamba anaposikiza akapate uponyaji wa kiroho na kimwili. Ni kwa jina tukufu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Somo letu siku ya leo vile nilivyosema linasema mkate na maji ya uzima. Mwalimu Simon, unaelewa nini hapa?
Mkate na maji ya uzima.
Yes.
Hapa tunaelezewa kuhusu mkate. Mkate ni ile chakula ambacho wana wa Israeli walipokuwa jangwani, Mungu alikuwa anawapatia kama chakula.
Ni Mungu alitoa mkate huo, ndio tunaangalia hapa.
Alikuwa anawapa kama chakula wanapoendelea na safari yao.
Yes.
Na pia maji ya uzima. Maji ya uzima hapa inaashiria Yesu Kristo ambaye inaashiria Yesu Kristo ambaye watampokea katika maisha yao watakapokuwa wanasonga na safari yao.
Amen.
Na pia inaashiria ya kwamba Mungu pia atawasaidia katika kuwapa kiu chao kama watakuwa wanahitaji.
Atawapatia mahitaji ya maji na mahitaji ya chakula. Asante sana Mwalimu Daudi David Mamboleo. Tunapoangalia pia tunaona Yesu akizungumzia mkate wa uzima na yule mwanamke Msamaria. Unasema nini kuhusu mkate na maji ya uzima kwenye muktadha huo?
Asante sana mwalimu mwelekezi. Jambo ambalo ningetaka kusema ni kwamba tukiona maji katika maisha ya kawaida ni chanzo cha uzima. Kwa sababu mwili wetu percentage kubwa imebeba maji, hata mifupa yenyewe.
Kwa hivyo maji inachukuliwa kama chanzo cha uzima. Ndio tunaona vile umeweza kusema katika mazungumzo na yule mwanamke Msamaria. Yesu anamwambia ya kwamba mimi ukija kwangu nitakupa maji ya uzima ambaye hautaweza kuona kiu tena. Yaani Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba ataweza kumpatia uzima wa milele.
Amen. Hapo hapo ukiwa unazungumzia, asante, unaweza kuioanishaje na ili fungu kuu tumepewa la kitabu cha Kutoka 16:28 na fungu lake la 30, ambao Mungu anasema kwamba ni mara ngapi nitawapatia amri na nawapatia sheria zangu. Na Mungu amewapatia Sabato. Kwa hivyo anasema therefore he gives you on the sixth day. Naomba msomaji atusomee kwenye lugha ya Kiswahili.
Wacha ni nukuu, ni Kutoka 16 28 mpaka 30 inasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
28 mpaka Inasema Hata lini?
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato, kwa sababu hii huwapa siku sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba.
Katika hali ya kutoa chakula, hilo ndilo jambo tunaliona hapa. Kila siku Mungu anatoa chakula, mkate na nyama. Alafu inapofika siku ya sita sasa anatoa chakula ya siku mbili, anatoa mara mbili. Unaweza kusema nini kuhusu hoja hiyo ya hilo fungu? Maana chakula kilikuwa kinaharibika siku hizi zingine akitoa mara mbili, ama ukichukua zaidi kinaharibika, lakini inapofika siku ya sita chakula hakiharibiki. Hilo linatufundisha nini kuhusu utunzaji wa sheria?
Asante sana mwalimu. Jambo ambalo tunaona hapa ni kwamba Mungu anataka kuwafundisha wana wa Israeli kuhusu utii. Na jambo ambalo wanataka wafahamu ni kwamba yeye ndio huwapa chakula na ilikuwa inategemea utii wao, kwa sababu amewaambia ya kwamba wakusanye hiyo siku ya sita posho mbili, lakini ikifika siku ya saba wasikusanye. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba siku ya saba ni Sabato na si siku ya kutafuta riziki.
Asante sana. Kuna jambo lingine Wanjala unaweza sema kwenye sehemu hiyo kabla hatujatoka?
Asante mwalimu. Wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao wanasahau sahau. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajaribu kuwaelekeza kulingana na amri zake. Mara nyingi wao walikuwa ni watu, hata tukiendelea kule mbele utaona ya kwamba walikuwa watu ambao ni walafi, ni watamasa mili zao. Sasa Mungu akawa ameweka sheria ya kwamba watakuwa wanachukua ile chakula kila siku, chakula ile ambayo inawatosha. Lakini inapofika siku ya sita, hiyo ni siku ya maandalio ambapo lazima tujiandae kwa ajili ya uhusiano wake sisi kama binadamu na Mungu wetu. Ndiposa Mungu akawa amewapea mara pili, ili ikifika siku ya Jumamosi tusikuwe na tena hali ya kushughulika katika kutafuta chakula jinsi ambavyo tunafanya wakati huu.
Asante sana. Tunaenda katika sehemu ya pili inayozungumzia kuhusu maji machungu. Jambo gani ambalo Mwalimu Daudi unaweza kutuzungumzia katika sehemu hii, maji machungu?
Tunaona kwamba wana wa Israeli wanapovuka sasa bahari ya Shamu na ushindi unaonekana mkubwa, kwa sababu Wamisri wanaangamizwa, na tunaona sasa wanafurahia mpaka wanaimba wimbo wa kumtukuza Mungu. Na baada ya hapo Mungu anawaongoza katika safari kupitia jangwani kwa siku tatu. Na tunaelewa mazingira ya jangwa, ilikuwa ni joto kali.
Ndio.
Sasa inafika mahali hawa watu wanahisi kiu, na wanapoendelea katika safari yao wanafika mahali wanapata maji. Hiyo tukisoma katika kitabu cha Kutoka 15 tukianza 22, tunapata wanafika mahali wanapata maji, Lakini maji haya yalikuwa hayawezi kunywika, yalikuwa ni maji machungu, kwa sababu hiyo mto ilikuwa inaitwa Mara, ambayo inamaanisha uchungu.
Machungu.
Sasa hawa watu wanaanza, tunaona wanaanza kumnung'unikia Musa, Wanaanza kulalamika.
Kulalamika.
Sasa inashangaza mwalimu, kwa sababu unaona hawa watu ni siku 3 tu, lakini wameshasahau mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea na wanaanza malalamishi.
Mungu amewatendea. Yes.
Lakini tunaona Mungu anamwagiza Musa, Musa anaenda anakata tawi, anaweka ndani ya yale maji na yanakuwa matamu na watu wanakunywa.
Ndio.
Na mambo ambayo tunajifundisha hapo, namba 1 ni kuwa na subira.
Kuwa na subira.
Tukue na subira na tungojee wakati wa Mungu. Tungojee wakati wa Mungu mwenyewe anafanya jambo. Hao watu wangekuwa na subira hawangekuwa wanalalamika. Wangeendelea kukumbuka ile maajabu Mungu amefanya nini, amewafanyia, na yeye ndio mwenyewe alikuwa anawaongoza.
Amen, amen. So tunaona patience ama hilo subira ni jambo la maana sana. Na pia tunaona kwamba Mungu anaunganika na wanadamu katika kuweza kutatua matatizo. Alafu jambo lingine tunaliona hapa ni kwamba God is the problem solver. Kama tatizo linatokea, atakayetatua tatizo lako nani?
Ni Mungu pekee.
Mwanadamu hawezi tatua tatizo, hana uwezo wa kutatua.
Hawezi. Hawezi.
Waganga hawawezi, lakini Mungu anaweza. Imani zetu tunastahili tusiweke kwa nani?
Kwa Mungu.
Tusiweke kwa Mungu. Katika sehemu hiyo, jambo lingine ambalo hatujalitaja Mwalimu Wanjala, ambalo hatujataja kwenye sehemu hiyo.
Kwa kitabu cha Kutoka 15:26 tunaona kwamba Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli ya kwamba hatakubali waweze kupata na machanga kama vile magonjwa. Na tunaona kwamba wanapofika hapa wamesahau, wanaanza kunung'unika na kuteta.
Yes.
Kwa sababu ya hiyo yale maji ambayo yalikuwa machungu. Lakini jambo ambalo Mungu anataka ni kwamba tuwe wavumilivu katika kushika imani yetu kwake. So alikuwa anaangalia about faithfulness. Tuwe na imani kwake kila wakati. Anaposema atatenda, atatenda kwa wakati wake.
Ya, unaposoma kitabu cha hiyo cha Kutoka 15 haya yake 26, Mungu pia anasema kwamba mimi hata hivyo Mungu amewasamehe.
Ni kweli.
Na ndiposa anasema mimi sitaleta magonjwa juu yenu.
Amen.
Lakini hili jambo la malalamiko ambalo tunaliona pia linaonekana kana kwamba hawa watu hawakuwa na imani kwa huyu Mungu. Maana matatizo yao, Mungu anapowaacha kwenye matatizo, anataka kuona kwamba hawa watu je, Wananitumainia kama ninayeweza kuwasuluhishia matatizo yao?
Wamebeba imani. Ni kweli.
Lakini anakuta kwamba wanaanguka.
Ni kweli.
Mpaka wengine wanasema wanataka kurudi wapi?
Wanataka kurudi kule Misri.
Wanataka kurudi Misri. Tunaingia katika sehemu inayozungumzia kuhusu nyama na mkate ama kware na mkate. Sasa sijui Mwalimu Wanjala tu unasema nini kuhusu sehemu hiyo?
Kware na mana ama nyama na mkate.
Na mkate, yes.
Wana wa Israeli walikuwa watu ambao ni kama hata si watu wa kueleweka. Kwa sababu hii shughuli yote Mungu amewafanyia, tunaona kwamba bado wanalalamikia Musa kuhusu chakula. Kuhusu chakula. Ambapo tunapata kwamba Mungu Musa alikuwa amewaonya. Kwanza Mungu alikuwa ameambia Musa awaonye kuhusu ulalamikaji kwa sababu ya chakula. Lakini inapofika kwa nafasi ambapo wanaendelea kunung'unika, Mungu anaagiza Musa ya kwamba aende awatulize na awaambie kila ambacho ataenda kuwatendea. Ndipo tunaona Mungu anateremsha mkate. Anateremsha mkate, alafu pia anateremsha
Pia na mkate na nyama sasa.
na Nyama, wale wanyama ambao wanaitwa quails kama nyama kwao kutumia.
Asante sana mwalimu. Sasa tunataka tukaweze kuona katika sehemu hii. Tunaona kwamba hawa watu unaposoma katika unaona kwamba malalamiko yao, manunguniko yalikuwa yanalalamikia Musa.
Si ni Musa analalamikiwa. Kitabu cha Kutoka, nataka mtu anisomee Kutoka 16. Wanapolalamika huwa wanamlalamikia Musa, lakini katika kitabu hicho cha Kutoka Biblia inatuambia kwamba wanapomlalamikia Musa, si Musa wanamlalamikia, bali ni nani? Tuone hilo fungu linasema namna gani?
Ni Kutoka
16 fungu la 8, mwalimu.
Fungu la 8 linasema, Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mule, na asubuhi mikate hata mkakinai.
Ndio.
Kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye.
Ndio.
Na sisi tu nani? Manung'uniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana.
Hayakuwa juu yetu sisi, Ila juu ya nani?
Ya Bwana.
So unaona Mungu amewatoa katika nchi ya utumwa pale Misri. Lakini pia hata wengine wanasema afadhali tungerudi wapi?
Misri.
Unaona sasa vile watu walivyo. Tunakuwa kama mke wa Lot. Alafu badala angalie mbele, aliambiwa uangalie mbele usiangalie wapi?
Nyuma.
Bado akaangalia wapi?
Anakumbuka.
Lakini Mungu pia inaonekana kwamba aliwavumilia sana watu. Kila wakati wananungunika yale makuu ambayo wametenda, vile umesema, wanayasahau.
Wanasahau.
So Mungu anasema kwamba mnapomnung'unikia Musa, si Musa mnanung'unikia, ni mimi, maana Musa yeye anatumika. Mungu ametumika kuwapa maelekezo, lakini ni kama hawakupenda kufanya namna gani? Hawakupenda kuelekezwa. 28 pia kuna jambo ambalo linasema 24 katika fungu hilo 16:24. Naomba ukatusomee msomaji. Biblia inasema namna gani katika haya hii?
24 inasema, basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa ufundo wala kuingia mabuu.
Jambo gani linatufundisha hapo? Ni kwamba kila siku walikuwa walete chakula. Chakula kilikuwa kije kila siku. Na kuna watu wengine walienda wakachukua, na waliambiwa wachukue chakula ambao watakula wamalize. Si namna hiyo mwalimu? Lakini sasa yule aliyechukua zaidi kilikuwa kinaharibika.
Kinaharibika.
Lakini inapofika katika siku ya sita, Mungu akawaambia chukua mara mbili.
Mara mbili.
Lakini Biblia inasema namna gani? Imesemaje mwalimu?
Inasema kwamba hakikuharibika hakikutoa mabuu.
Na wala Hakikutoa mabuu. So huo si ni muujiza wa Mungu Na alafu inataka kutuambia kwamba siku ya sita inatufundisha kwamba siku ya sita ni siku ya, ni siku, yani siku ya Sabato ni siku ya Mungu.
kabisa. Ya Mungu.
Maana katika siku hiyo wanapochukua zaidi chakula akiharibiki, kumaanisha kwamba Mungu anaiheshimu hiyo siku, bado Mungu anaitambua. Asante sana mwalimu. Katika sehemu hiyo sijui kama kuna sehemu ambayo mnaona kuna kitu tumekosa mwalimu.
Asante sana mwelekezi. Tunaona kwamba shetani amegundua mbinu fulani yenye anatujaribia na ni upande wa chakula.
Upande wa chakula.
Upande wa chakula.
Yes.
Hata tukiangalia katika anguko la Edeni, tunaona mama yetu Hawa anajaribiwa kwa chakula.
Yes. Kwa chakula. Yes.
Na hata tunapoona wakati Yesu alikuwa kule nyikani akijaribiwa na Ibilisi, jaribu la kwanza lilikuwa ni kugeuza mkate, mawe iwe mkate, na hiyo bado ni chakula.
Bado ni chakula.
Kwa hivyo hata sisi tunaweza kuwa tunajaribiwa kwa chakula.
Kwa chakula.
Kwa hivyo ni tuwe uangalifu upande wa chakula, isije ikatuletea majaribu na ikatuanguza kutoka kwa uwepo wa Mungu.
Mathayo 4 fungu la 3 inasema Yesu anapojaribiwa anasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila na kwa neno la nani?
Peke yake, La Mungu.
So Yesu alikaa muda mrefu kasi karibu siku ngapi mwalimu? Siku 40.
40.
Akawa hali na wala afanye namna gani? Anywi. Lakini anapojaribiwa kwa chakula akasema mtu ajaribiwe kwa nini?
Kwa chakula.
Yaani mtu hataishi kwa mkate peke yake ila na kwa neno la nani?
La Mungu.
La neno kwa Mungu. Lakini hawa hata ni siku kichache tu wamekosa chakula, alafu na Mungu anajaribu kuwajaribu aone kama bado wanamtumainia, lakini wanafanya namna gani?
Anaanza mara
Bado wanaanza na manunguniko.
Tunaenda katika sehemu inayofuata bado ambayo inayosema kwamba maji kutoka mwambani, maji kutoka mwambani. Mwalimu Wanjala, maji kutoka mwambani.
Maji kutoka mwambani. Tunaona ya kwamba haya maji kutoka mwambani ilikuwa wakati ambapo bado wana wa Israeli wanalala, bado wako jangwani na wanaendelea na kulalamika.
Yes.
Kulalamika kwao ni kwamba walikuwa katika jangwa na kupata maji katika jangwa ilikuwa ni ngumu. Lakini tunaona kwamba hapo nyuma kuna mto ambao ulipatikana wa maji na yale maji yalikuwa ni machungu.
Machungu, yes.
Yalikuwa ni machungu. Kwa hivyo Mungu kupitia kwa mkono wa Mungu kupitia kwa Musa kupitia kwa mkono wa Mungu akaweza kuwasaidia ili waweze kupata yale maji, ambapo Musa aliweza kukonga mwamba, huo mwamba ukatoa maji. Huo mwamba ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa alitoa maji. Tunaambiwa ya kwamba wakati Musa alipokuwa anafanya kitendo kile, Yesu, Mungu alikuwa ameshuka amemfunika na mawingu katika kumsaidia kutenda lile jambo ili likaweze kutimiza.
So tunapoangalia tunaona malalamiko, mwalimu, kuna malalamiko ambayo pia tunaona kwamba Mungu alikuwa anawajaribu. Alafu kwa sababu ya yale pia walikuwa na manunguniko kwa ajili ya yale maji ambayo waliokuwa na. Sasa Mungu hatimaye akawapatia maji. Sijui ni neno gani unaweza kulisema katika sehemu hiyo, mwalimu?
Asante sana mwelekezi. Tunaona kwamba Mungu anamwagiza kwamba Musa akaweza kupiga mwamba na ukatoa maji. Lakini tunaona Mungu alikuwa amesimama hapo kando na ule umati pia ulikuwa umesimama na uliona hayo maajabu, maji yakatoka.
Maji yakatoka.
Na ndipo tunaona Paulo baadaye amekuja kuzungumzia ya kwamba ule mwamba ulikuwa ni Kristo.
Ule mwamba ni Kristo.
Ule mwamba ulikuwa ni Kristo.
Yes.
Yeye ndiye aliyewapa ule maji. Na kupitia kwa hilo tunajifundisha ya kwamba Kristo sasa yeye ndiye alikuwa ni mpaji wa uzima. Vile tulianza kusema ya kwamba maji ni chanzo cha uzima.
Maji ni uzima.
Maji ni uzima. Kwa hivyo chanzo chake kilikuwa ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo yeye ni mpaji wa uzima na tunaweza kumtegemea yeye kwa sababu sasa yeye ni mwamba. Na
So kumaanisha ni Mungu aliwapatia maji kule jangwani.
Eh.
So Mungu aliwapatia mahitaji yao, ijapo tunapoangalia tunaona kwamba walikosa imani.
Walikosa imani.
Ijapo walikosa imani, isipokuwa ndio maana walikuwa na yale manunguniko, lakini Mungu bado aliendelea kuwashikilia. Hivi nyakati hizi kuna vile Mungu anatushikilia na bado tunalalamika? Mwalimu Wanjala.
Asante mwalimu.
Yes.
Ndivyo sisi bado tunaendelea tukilalamika. Tukiangalia kwanza katika mavazi yetu, angalia jinsi ambavyo watu wanavaa siku hizi. Hiyo bado ni manunguniko, tunasema Mungu hajatuumba umbo vizuri. Angalia mpaka urembo ambao tunajirembesha, ukitembea huko nje unapata wengine wametoboa midomo mpaka mapua mpaka wamepaka na rangi mpaka wengine wameenda wameenda kwa njia ya kujibadilisha hata sura zao, Na hata vyakula hivi tunapata vyakula vingine ambavyo si vya kulika, ni vyakula ambavyo hata havina ladha, like vyakula ambavyo kiafya hatustahili kuwa navyo, na ndiposa hata mpaka imefanya siku hizi hatuna Roho Mtakatifu wa kutuongoza.
hata sura, rangi.
Roho ametoka kabisa.
Na ni kumaanisha kwamba watu wengi nyakati hizi ni kana kwamba hatuhitaji uongozi wa Mungu, tunahitaji kujitafutia namna sisi wenyewe tunaweza kujiongoza, namna tunaweza kujisaidia sisi wenyewe.
Ni kweli, Ni kweli.
Ndio maana hata tunaona kwamba Mungu bado hajatuumba vizuri, tunamlalamikia, mbona Mungu uliniumba black?
Ni kweli.
Mimi nataka niwe mweupe.
Mweupe. Mwalimu, hata kwa uongozi, hata katika uongozi tunapata ya kwamba hata sisi wenyewe ambao tuko katika kanisa madhehebu, dhehebu la Mungu, unaona ya kwamba mtu amepewa ukuu kwa kupitia kwa mkono wa Mungu, lakini anajiinua. Mambo ambayo anatamka mbele ya wenzake si mambo ambayo yanaweza jenga ama yaweze kuleta watu wa Mungu pamoja.
Pamoja. Asante sana Mwalimu Daudi, kuna jambo unataka kusema?
Mimi ningependa kusema ya kwamba Kama vile tumeona Kristo ndiyo mpaji wa uhai, na yeye ndiyo mpaji wa chakula, yeye ndiyo mpaji wa maji. Na tunaona yeye ndiye alikuwa anaongoza watu, na tumeambiwa yeye ni mwamba. Yaani mwamba ni yule mgumu, yaani sio ya
Ni mwamba mkubwa, Ni mwamba, sio jiwe, ni mwamba.
ni mkubwa. Kwa hivyo ni kitu ambao unaweza ukategemea. Na kwa hivyo tuweke imani ya kwamba akituahidi ya kwamba atatutimizia jambo fulani, tuweke imani kwamba hatatimiza.
Ndio maana Mungu wa Yesu anasema mahali pengine kwamba ukijenga nyumba yako kwenye mwamba, hata mvua ikija ya namna gani haitatingika ama kuanguka. Lakini kama unajenga juu ya mchanga, basi upepo ukija unaiangusha. So Yesu ni mwamba, si mchanga, lakini wanadamu ni nini?
Ni mchanga.
Wanadamu ni mchanga.
Ni mchanga.
Ni kigeugeu. Kwa hivyo tumtumainie Mungu. Jethro ana majina mengine, sijui kama ulikuwa unajua Daudi.
Nilikuwa najua Ruel.
Lewel. Sasa huyu Reuel alikuwa ni baba mkwe wa Musa, maana Musa alioa msichana wa Jethro ambaye anaitwa Sipora. Sasa tunapoangalia huyu Jethro ama Reuel anatoa ushauri na nashangaa sana kwa sababu napoangalia background ya huyu mtu anaitwa Jethro. Jethro alikuwa anaabudu Mungu wa kweli kweli. Sijui kama mnaelewa namna gani hilo Mwalimu Daudi. Jethro alikuwa ni mtu anaabudu Mungu wa mbinguni ama alikuwa na miungu mingine? Yes.
Tuliona alikuwa ni kuhani wa Midiani.
Yes.
Kwa hivyo alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli.
Alikuwa ni kuhani wa Midiani.
Hata Yethro, yani Musa anapokimbilia huko wakati ameua kule Misri, anakimbilia kwa hiyo nyumba ya Reueli huyo, alikuwa ni kuhani wa Midiani, alikuwa anamwabudu Mungu.
Alikuwa bado ni Mungu, ni mtu anayekuwa anaabudu Mungu wa kina Yakobo, Isaka na Abrahamu.
Hata tunaona pastor wakati tunaona wakati Musa alipokuwa ametorokea kule alipokelewa. Ile kule kupokelewa Iliashiria kwamba hakika hiyo nyumba ni ya Mungu, ni watu wa Mungu,
Mapokezi. Ni ya watu wa Mungu, ni ya nyumba ya kina Abrahamu pale. Tunaangalia pia anatoa ushauri. Huyu mzee inaonekana alikuwa na hekima kubwa sana. Akaja akaangalia matatizo anayokupitia huyu Musa, akatoa ushauri. Unaweza utuelezee ni ushauri gani huo Mwalimu Daudi?
Musa kumwelezea matukio ambayo Mungu amewafanyia, yale maajabu ambayo Mungu aliwafanyia kutoka katika vile walianza safari mpaka mahali walikuwa wamefika. Tunaona huyu mzee anamtukuza Mungu. Anamtukuza Mungu.
Anamtukuza Mungu.
Anamtukuza Mungu. Lakini sasa baadaye anaona ile kazi ambayo Musa alikuwa nayo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja kwa kuleta malalamishi, labda watu wamekosana wenyewe kwa wenyewe, hizi kesi ndogo ndogo walikuwa wanamletea Musa na anajaribu kuwasikiza na kuamua hiyo kesi. Na alikuja kugundua ya kwamba Musa alikuwa anatumia muda mwingi kwa kusikiliza maneno hayo. Ndiye
Yaani ilikuwa kwamba Musa kila kesi ilikuwa ni yeye ashughulikie, So alipoona hivyo, ni ushauri gani alitoa huyo Jethro?
ipitie kwake. Ndio Jethro akaweza kumwambia ya kwamba akaweza kuchagua watu akawaweke kwa vikundi elfu, mamia, 50, hivyo hivyo na 10. Na lakini jambo la kushangaza mwalimu, huyu Yethro anataja sifa za watu ambao wanafaa kuchaguliwa.
Hilo ndio nilikuwa nataka useme na ni vizuri umeigusa hiyo.
Anataja sifa. Mwanza anasema watu wanaomcha Mungu.
Able men.
Able men wanaomcha Mungu.
Watu wanaomcha Mungu.
Watu wanaomcha Mungu. Na ya pili anasema watu wa kweli.
Watu walio men of truth.
Watu ambao wananena ukweli. Ya tatu anasema wenye kuchukia mapato ya udhalimu.
Ya udhalimu ama aibu.
Mambo ya aibu. Sasa sifa kama hizi ni yani Ni dhihirisho
Ni dhihirisho. kwamba huyu Jethro
alikuwa anamjua Mungu.
Amen. Very powerful indeed. So tunapoangalia kama kiongozi katika muktadha huo, katika kwa sehemu hiyo, ni kwamba anayeongoza anastahili awe mtu wa namna gani?
Asante mwalimu.
Maana tuna viongozi, unasikia kiongozi fulani ama mtu fulani ameiba pesa ama amevunja amri fulani ya Mungu. Unaweza sema nini kwa SJ Mr. Wanjala?
Asante mwalimu mwelekezi. Jambo la kwanza ambalo najifunza hapa kuhusu kiongozi ni kwamba lazima awe ni mcha Mungu. Awe ni mtu ambaye anatambua Mungu kwa roho na kweli. Jambo la pili, awe ni mtu ambaye ananyenyekea, humbled.
Humble person.
Ako humble.
Yaani asichukie mapato ya aibu, ya udhalimu, mtu ambaye anaweza akafundisha, mtu ambaye anasemeka kwa uzuri.
Asichukie, ndivyo kabisa. Kabisa. Jambo la tatu, inatakana awe mtu ambaye ni msikivu.
Yes.
Listener.
Anasikia.
Awe msikivu.
Msikivu.
Kama vile tunaona Musa alipoelekezwa na babake mkwe, aliweza kusikia na akatenda jinsi ambavyo alikuwa ameambiwa na kazi ikakuwa rahisi. Jambo lingine, asikuwe mfisadi.
Asiwe mfisadi.
Asiwe mfisadi na asiwe mtu wa kupenda fedha. Na asiwe mtu wa kuachilia hata wale ambao anaongoza waingie katika hiyo tabia ya kufanya ufisadi.
Asante. Sasa kabla katika sehemu hiyo hiyo ambayo tunaendelea, kuna kwa nini tunamuona Jethro anasifu sana mpaka yeye mwenyewe anasema kwamba sasa ninafahamu ya kuwa Mungu kwa Mungu wa mbinguni ni mkuu kuliko miungu mingine.
Asante.
Na ni jambo gani hilo ambalo lilifanya akasema namna hiyo?
Asante mwalimu, nikijaribu.
Yes.
Tunaona kwamba katika kitabu cha Kutoka 18:10 hadi 11.
Yes.
Huyu Yethro anashuhudia ukuu wa Mungu, jinsi ambavyo aliweza kuokoa wana wa Israeli kupitia mkono wa Musa.
Yes.
Alikuja kwanza aliposikia kuhusu ukombozi wao, ulikuwa ni ukombozi wa ajabu.
Ndio.
Hao wana wa Israeli walikuwa wameteseka. Hata tunakumbuka ya kwamba Musa alikuwa wakati alirudi, alirudi akamwachia watoto, sababu mahali alikuwa anaenda alijua si kuzuri. Lakini aliposikia kwamba Mungu amewakomboa, hakika aliweza kutambua Mungu si Mungu hivi hivi, ni Mungu mkuu.
Na kwa kukomboa wakati, unapoangalia nchi ya Misri ni nchi ambayo inawakilisha nchi nyingi zinazoabudu miungu.
Ni kweli.
Yaani miungu ya maelfu ya miungu, kuna miungu wa karibu kila kitu, wa wisdom miungu, na hata pia unaona nyoka pia watu wanaabudu nyoka pia.
Ni kweli.
Katika hata nyakati hizi tunazoishi kuna watu ambao wanaabudu miungu, wanaabudu nyoka, wamefuga mpaka nini? Mpaka nyoka.
Hata wengine wanajiabudu.
Lakini ule ushindi tunauona ambao unatoka katika ule ushindi mkubwa wa wana wa Israeli ni dhihirisho ya kwamba miungu haina nguvu.
Ni kweli.
Jamani, haleluya.
Amen.
Inaonesha na kwamba miungu haiwezi saidia, lakini Mungu wa mbinguni ndiye peke yake unaweza kutegemea.
Pekee. Amen.
Maana miungu kama Isis, miungu kama hii miungu watu wanaabudu kwamba Illuminati, watu wanaabudu wengine fedha, haiwezi kusaidia.
Kuna Ni kweli.
So hivyo nataka tumwambie msikilizaji ya kwamba ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufaulu, muamini nani?
Mungu wa pekee.
Muamini Mungu peke yake, sio miungu.
Amina.
Muamini kulingana na vile Mungu ameagiza kutoka kwa maandiko.
Amen.
Naona kana kwamba hiyo sehemu tumeimaliza. Tunataka tuende kwenye sehemu ya mwisho katika siku hii ambayo inasema mkate na maji ya uzima. Mkate na maji ya uzima. Sasa tulikuwa katika sehemu ya Agano la Kale. Mambo mengi tumeyaongea ni kutoka kitabu cha Kutoka, lakini sasa tunataka tuone katika Agano Jipya. Je, Agano Jipya linazungumzia kuhusu mkate wa uzima? Mwalimu Daudi, unaweza sema nini hapa?
Asante sana mwelekezi. Tunaona Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni 10 fungu la 11. Anasema ya kwamba kuna yale maneno ambayo yaliandikwa yaliwapata wale kwa njia ya mfano, lakini sasa yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho.
Sisi na miisho.
Na ndio sasa tunapojifundisha.
Tunaona kwamba tunaona kiu ya amani na raha ya furaha hutolewa na Mungu, na Yesu pekee anatupatia kwa yeye ni chakula cha uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu cha, tukiangalia Yohana mstari wa 4:7 mpaka 15, tunaona ya kwamba Paulo ana, yani Yohana pia anatuelezea ya kwamba Yesu Kristo yeye ndio chakula cha uzima. Vile tumeweza kusema pale ya kwamba wale watu wa jangwani walikula mana ambayo ilitoka mbinguni, yaani ule mkate wa mbinguni, na ule mkate tunaona ilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana sasa Yesu anapokuja huku ulimwenguni anasema ya kwamba mimi ndio mkate Wa uzima.
wa uzima.
Kwa hivyo mtu ambaye atakula huo mkate ataweza kufanya nini? Ataweza kuishi milele na milele. Kwa hivyo Yesu Kristo ndio mpaji
mkate wa uzima. So unapoangalia kisa cha Yesu anaongea na mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, tunaangalia tunaona kwamba Yesu anaongea na yeye, alafu anamwambia maneno haya katika fungu la 10, anasema Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu. Unajua watu wengi ni kama hawajajua karama ya Mungu. Alafu anasema naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe? Ungejua uwezo, ungemjua anayeongea na wewe na uwezo na mamlaka aliyo nayo, na kufahamu kwamba yeye ndiye anayetoa uzima. Naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe? Ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo Maji ya nini hayo?
Hayo.
Maji ya uzima. Nataka niongezee na ile fungu la 14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu yeye watu wengi ni kana kwamba hatujamfahamu Mungu na karama yake na kile ambacho anaweza akakifanya kwa ajili ya watu wake. Ninaelewa mimi kwamba Mungu ana uwezo wa kuponya kabisa, na nimeshuhudia Mungu akiponya, lakini kama yule ambaye haja experience ukuu wa Mungu, wengi hawana imani kama hiyo. Lakini amethibitisha hapa, akimthibitishia yule mwanamke Msamaria, akimwambia we una habari, anayezungumza mbele yako yeye ungemfahamu ni nani. Yeye ana uwezo wa kufufua hata wafu, ana uwezo wa kuponya, yeye atakupa maji. Finally mwanamke alisema namna gani? Finally baada ya hili gumzo alimwambia mwanamke, alisema basi nataka hayo Nataka hayo maji ninywe, ili nisije nikija kila wakati kwenye kisima.
Hayo maji.
Alafu baadaye tunaona pia anaenda kuita watu wengi na wakaja wakaongea na Yesu, maana alimtambua uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Wa uwezo wa Mungu ama uwezo wa huyu Yesu ambaye tunayemtaja. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu mkate na maji ya uzima, chanzo chake ni Yesu.
Kristo.
Mwalimu Daudi, kuna jambo unaweza ongezea hapo? Kuna jambo ambalo hatujalizungumzia kwenye sehemu hiyo?
Naona mwalimu ni kama hiyo sehemu tumeigusia vizuri.
Tumeigusia. Mwalimu Angela, kuna jambo?
Kuna jambo pale.
Yes.
Mungu Yesu Kristo si uzima pekee, bali pia tunapompokea anatupa Roho Mtakatifu, uvuvio.
Anatupa uvuvio.
Anatupa uvuvio ambao ndio ambao utatuongoza katika kujua yale ambayo ni mema na yale ambayo ni mabaya Na maovu, ili tunapoishi katika dunia hii ambayo tunaishi imejaa maovu, hakika tutaenenda katika njia ambayo inastahili.
Haleluya. Yes. Ni maovu. Haleluya. Ninaomba kwamba kila mtu aseme jambo. Nataka tumwambie msikilizaji jambo ambalo labda angeenda nalo katika kuhusu somo hili. Na naomba tuwe na dakika moja moja kusema tunapomaliza.
Wangu, mtazamaji wangu, nadhani umetufuatilia kwa makini.
Yes.
Nataka nikueleze jambo moja. Kuna jambo la kutamani kula vyakula vya kila aina. Hii vyakula vya kila aina tumejifunza hapa ya kwamba kumbe ndivyo vinatupotosha katika maisha yetu, ndivyo vinafanya tusipate Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Jambo la pili, hii kung'ang'ana na kutafuta chakula mpaka tunatafuta siku ya maandalio, kumbe haistahili. Tunajiweka katika nafasi ya vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza, aidha utakapokuwa unang'ang'ana utajipata huko katika wale watu ambao wanaingia siku ya Jumamosi kutafuta Mungu ambaye si Mungu wa kweli. Alafu kuna wale ambao wanaingia siku ya Jumapili kwa sababu ya kung'ang'ana. Sasa swali ni kwamba Sabato takatifu ni ipi kwako?
Asante mwalimu.
Asante.
Next.
Asante sana mwalimu mwelekezi. Tunaona ya kwamba tukifuata mfano wa hao wana wa Israeli, Mungu aliweza kuwaruhusu wapitie katika hizo changamoto. Alikuwa anataka kuwafundisha kitu fulani. Jambo alikuwa anataka kuwafundisha ni kujitawala na kujitolea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Ndio maana anawaambia ya kwamba wanapofika mahali pa kulalamika, anawaambia mbona mnalalamika? Mtumainie Mungu kwamba Mungu atajibu kwa wakati wake, na yeye lazima akishaahidi atatenda. Na jambo lingine la mwisho ambayo ningependa kusema ni kwamba Mungu ametupatia siku 6 za kufanya kazi, lakini ametuambia ya kwamba siku ya saba ni yake, na ameweza kutuagizia ya kwamba katika siku hiyo tusiweze kufanya nini? Tusiweze kufanya kazi yoyote. Ile muujiza wa mana aliyokuwa anatendea wana wa Israeli ilikuwa ni kuwafundisha ya kwamba katika hizi siku 6 yeye ndiye anawapatia riziki yao ya kila siku, lakini siku ya saba ni yake na wasiweze kutenda kazi yoyote.
Amen.
Tunapomaliza somo hili, labda wengine wameongea, lakini ningependa niulize msikilizaji kwamba Sabato ni lini na utaijuaje Sabato? Lakini elewa hivi ya kwamba kulingana na somo hili ambalo tumelisoma ni kumaanisha Mungu ana siku ya ibada ambaye inafahamika.
Amina.
Sasa ni jukumu lako kufahamu kwamba ni siku gani hiyo. Hili tunapofanya utafiti ama kusoma maandiko, Mungu hatatuacha kwenye giza, lakini atatufunulia ili tukaweze kuelewa zaidi.
Amen.
Ningependa kuwashukuru sana wasikilizaji na pia watazamaji. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi na izidi kutuelimisha ili kwamba tukaweze kuyaelewa zaidi maandiko, especially sana sana kupitia kwa kipindi hiki cha Mwanga wa Maandiko TV. Kitaka kuendelea kuyafuatilia mafundisho haya ni kwenda tu kwa YouTube na kuandika Mwanga wa Maandiko TV na utaona mafundisho ambayo yatakufaidi kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Bwana na akubariki, na zote tunasema kwaherini. Asante sana.
Amini na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa umeweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Namwombea msikilizaji na mtazamaji, mbariki na ukaweza kumwongoza kuwa nasi mpaka tutakapokutana tena kwa kipindi kingine. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Asante sana. Bwana atubariki sana.
Amen.
Haleluya.